Mpenzi mtazamaji wa runinga yako uipendayo ya Undugu TV, ninao wingi wa shukrani moyoni mwangu kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu ametujalia, nafasi ambayo ameona mwaka mwingine, maana ametupa nafasi ya kuvuka kuona mwaka wa 2022. Basi kwa sababu tumeweza kukutana mara ya kwanza mwaka ukiwa ungali mbichi, niruhusu mpenzi mtazamaji nikusalimu salamu za heri za mwaka mpya, Happy New Year, nikiwa na wingi wa shukurani na hasa kukushukuru wewe mpenzi mtazamaji kwa sababu umeweza kuandamana pamoja nasi, umetembea nasi katika hiki kipindi, kipindi ukipendacho sana, kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Nikikushukuru sana na zaidi nikiwashukuru watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakitulisha na neno, wamekuwa wakituombea mwaka mzima tulipoanzisha kipindi hiki. Ni matumaini yangu ya kwamba umekuwa ukibarikiwa, na pia ni matumaini yangu ya kwamba utazidi na kubarikiwa na Mungu atazidi na kukuinua. Basi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu, pia nikikukaribisha kwa mikono miwili katika kipindi chako kipendacho sana cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Kama ilivyo desturi, kipindi chako kitakuwa kikikujia hewani kila siku kuanzia Jumatatu hadi siku ya Jumapili saa 12 asubuhi na marudio ni saa 4 kila siku. Karibu tuweze kutembea pamoja katika kipindi chetu. Basi wiki hii kama vile niliweza kuahidi, tutakuwa naye mtumishi wa Mungu ambaye hatujawahi kuwa naye katika kipindi chetu, na niliahidi ya kwamba mtazidi kuona nyuso geni ambazo zitazidi na kutuhudumia. Basi tunaye mtumishi wa Mungu anayejulikana kama Reverend Shem Muinde ambaye anahudumu katika sehemu za Nairobi. Ndiye ataweza kutuhudumia katikati ya wiki hii yote, na basi tutaweza kumkaribisha kwa moyo mkunjufu na kwa mikono miwili ili aweze kunena nasi. Mtumishi wa Mungu baada ya kibao, mtumishi wa Mungu ataweza na kutuombea baada ya kibao hiki, alafu ataweza na kuendelea na neno lile ambalo Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Karibu na barikiwa sana.
Mara tena kwa mtazamaji, nataka kukukaribisha kwa TV letu la Undugu TV, nikikualika hata kwa neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, nikiomba kwanza kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, unjambo? Mimi si jambo, naendelea vema katika Yesu Kristo. Majina yangu ni Reverend Shem Muinde, ninahudumu Nairobi Sub-Headquarter, Imara Daima Pastorate, na ninafurahia kuwa nawe siku ya leo katika TV letu la Undugu, nikikukaribisha kwa neno lake Mwenyezi Mungu yenye tunanena siku ya leo, na kichwa cha neno letu siku ya leo ni kumtegemea Mungu. Ningeomba mtazamaji tuweze kuomba kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uliye Mungu wetu na Baba yetu, uliyemtuma mwana wako Yesu Kristo akakomboa nafsi zetu tukawa wana katika ufalme wako, twalisifu jina lako na kulihimidi kwa ajili ya kipindi hiki na wakati huu. Bwana, twajiachilia mikononi mwako mimi na mtazamaji, na ili tukaweze kupokea mibaraka kutoka kwako, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi mtazamaji, ningependa sana tuongee juu ya kumtegemea Mungu siku ya leo. Najua tumekuwa tukiongea mambo mengine na yamekuwa ya baraka pia kwetu, Siku ya leo mtazamaji, ningependa tuangalie sana kumtegemea Mungu. Na wakati nasema kumtegemea Mungu ni kumaanisha wewe umeweka tumaini yako yote kwake Mungu. Nami niweke tumaini langu lote kwake Mwenyezi Mungu. Kuna uweza wa mwanadamu, kuna uweza wa wazazi, kuna uweza wa wale walio karibu nawe. Lakini siku ya leo mtazamaji, ningependa tuangalie tunapoanza mwaka huu wa 2022, tuangalie sana kumtegemea Mungu. Na ningependa tusome andiko lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa kitabu cha Wafilipi sura ni ya 4 mstari wa 12 na hata wa 13. Na kwa heshima yake Mwenyezi Mungu ningeomba tuweze kusoma Wafilipi sura ni ya 4 mstari wa 12 na hata wa 13. Kwa heshima yake Mwenyezi Mungu tusome kwa pamoja. Najua kudhiriwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe mtazamaji. Haya maandiko tumesoma, tumeelekezwa na Paulo. Na Paulo anatuambia yeye aliweza mambo yote katika yule aliyemwezesha. Paulo hakutazama masomo aliyokuwa nayo. Paulo hakutazama hata ukoo wao. Paulo hakutazama yale alikuwa nayo, lakini alitazama ushindi wake ulitoka kwake Kristo aliyemtegemea. Paulo anasema hata wakati alikuwa na furaha na kushiba alimtegemea Kristo, na wakati alikuwa na njaa na dhiki alimtegemea Kristo, maana kwa kila njia ni Kristo tu atatuwezesha kushinda. Paulo anatuelekeza kama mfano kwetu, wakati tuna furaha ni Kristo tu ametupea furaha, na wakati tuko kwa dhiki Kristo pia anatuelewa na atatuondolea taabu na hata dhiki iliyo mbele yetu. Cha muhimu ni kutambua ya kwamba tumtumainie yeye na tumwamini yeye, hatuondolee, maana anatuwezesha kutuondolea yale huenda yanatusumbua. Mtazamaji, najua sisi ni wanadamu, mara kwa mara hupitia changamoto hii na lile. Ulimwengu unatufinya kwa mambo tofauti tofauti, lakini Paulo anatuambia yale yote yaliyo mbele yetu tunayaweza tukiamini aliye ndani yetu, naye ni Kristo aliyetuokoa. Paulo aliamini iwe nini na liwe nini, hatashinda, hataweza. Hivyo hivyo hata kwetu, Kristo aliyeokoa nafsi zetu ana uwezo wa kutuondolea yale yanatusumbua na yale tunaona ni kama changamoto mbele ya maisha yetu. Iwe ni kwa familia, Bwana atatuondolea. Iwe ni kama kukosa, Bwana atatupea na tushibe, na zaidi ya yote atatubarikia, maana tutaweza yote tukiwa naye anayetuwezesha. Kristo Yesu aliyetuokoa ndiye tumaini letu na ndiye tunastahili kumtumaini, na ili atuwezeshe changamoto tunazokumbana nazo kama wanadamu. Tuendapo kuanza mwaka huu wa 2022, tuache yale yalikuwa mbele yetu 2021 na tukubali Kristo mwaka wa 2022 hataandamana nasi, hatatusaidia kwa yale yote yatakuja kwa njia zetu na kwa maisha yetu. Iwe ni changamoto, iwe ni nini umepangia, Kristo atakuwezesha kushinda. Paulo anasema kila jambo kwake ni Kristo. Paulo anasema kila jambo kwake ni Kristo anamsaidia. Basi mimi nataka kuomba wewe mtazamaji umtegemee Mungu. Changamoto iliyo mbele yako, hiyo unaiona ya kukosa karo la shule, hiyo unaiona ya kukosa amani na upendo kwa familia, Bwana anajua utaweza kushinda changamoto zote. Umekosa kazi, umekosa tumaini, Bwana yu pale anasimama akutie nguvu. Na mwaka wa 2022 tunapoenda kuanza, wewe mtumainie Bwana, yale yanakusumbua utayashinda, maana unaye anayekuwezesha. Mtazamaji, tumtegemee Mungu kwa mambo yote tunayo. Najua uzito tunao ni mwingi, unapitia haya na yale, bali Kristo ni muweza, atakuwezesha. Usiogope, atakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana itakuwa juu yako, maana Paulo amesema anajua ataweza akiwa naye awezeshaye. Tunaye anayetuwezesha. Mambo ya 2022 tumwachie na tumtegemee Kristo. Yawe ya uzito, yawe ya kufurahia, yawe ni nini, Kristo atasimama na atatuwezesha. Neema yake itakuwa juu yetu. Mambo yote tutaweza tukiwa naye Kristo. Kama ulisumbuka mwaka uliopita, usionelee kama 2022 itakuwa pia ya kukusumbua. Tumaini Kristo na mtegemee Kristo. Zaidi ya yote, neema itakuwa juu yako na utaweza kuyashinda. Basi ningependa mtazamaji, tupokee hili neno na kutazamia maneno yake Paulo, na tujue tutashinda mwaka huu. Tuendapo kuanza, tusisumbuliwe na mambo yaliyo mbele yetu, bali tuyaachie Kristo atuwezeshe. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Ningekuomba mtazamaji, ili neno liweze kukutia nguvu, na zaidi ya yote tumtegemee Kristo kwa yale yote yaliyo mbele yetu. Ningependa kukuombea na ili umtegemee Kristo tunapoanza huu mwaka. Naomba pia wakati mwingi uwe wa kusikiza na kutazama hata hiki kipindi cha Undugu TV kinachotutia nguvu na kutuweka hata imani, na najua Bwana atazidi na kukuinua na kukubariki. Tuombe kwa pamoja. Baba, tumejifunza kupitia kwa neno lako jinsi Paulo naye alijifunza. Paulo alijifunza kutosheka na kuamini kwa kila situation Kristo atamwezesha. Nasi tunakuomba Bwana tukakutegemee, mimi na mtazamaji Bwana, na ili yale yanatukumba na changamoto zote tunazo, tukikutegemea tumeamini ya kwamba na tunajua ya kwamba tutakuwa washindi. Paulo amekuwa mfano mwema, nasi Bwana tufanye hata tuwe mfano kwa wengine, maana tukikutegemea hata ulimwengu utatambua nguvu zako na neema zako. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen.
Mpenzi mtazamaji, hakika Mungu ni mwema na hakika Mungu ni mwaminifu. Kama vile tumeweza kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu, ameweza kunena nasi neno la kututia moyo. Ninaamini ya kwamba hii ni wiki ambayo ina changamoto nyingi sana kwa wazazi, hasa wale ambao watoto wao wanasubiri kurudi mashuleni. Unapiga mahesabu, fees itatoka wapi?
Unapiga mahesabu, unaona huna mbele wala huna nyuma. Lakini kama vile tumeweza kufunzwa asubuhi ya leo ni kwamba tumtegemee Mungu. Maana kama tutamtegemea Mungu, hakika yuko na uwezo, hakika ndiye muweza, na yuko na uwezo wa kutufungulia njia. Mahali ambapo unaona hapana njia, mahali ambapo unaona pakiwa na mlima, basi ukimtegemea Mungu, hata mahali ambapo unaona pana giza, yuko na uwezo wa kuleta nuru. Wale ambao mlikuwa mmekufa moyo, basi neno limekuja kwetu na njia ya kipekee ya kwamba tumtumainie Mungu, tumtegemee Mungu kama vile Paulo alimtegemea Mungu, kama vile tumeweza kuona katika kitabu kile cha Wafilipi mlango wa 4 na mstari wa 12 na wa 13. Alisema ya kwamba nayaweza mambo yote nikiwa ndani yake anayeniwezesha, naye ni Mungu. Hata wewe utayaweza. Hakuna jambo lolote lisilowezekana kwake Mwenyezi Mungu. Bwana akubariki sana na Bwana akuinue. Barikiwa na wimbo huu unapotoka na kuanza shughuli zako za kila siku. Ni mimi wako Mchungaji Simon Musyoka. Hadi hapo kesho tupatane tu papa hapa masaa kama haya haya, tuendelee na kubarikiwa. Asante.